Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Maalim Kombo. Napenda kuwakaribisheni katika channel yetu hii ya Dimmo TV, channel ambayo imekuwa ikikuletea madarasa mbalimbali yanayohusu masuala yetu ya tiba za asili. Video yetu ya leo nitapata kukufunza au kukuelekeza namna ambavyo unavyoweza kutumia udi wa Sai Flora kwa ajili ya kuweza kuondoa nuksi katika mwili wako, kwa ajili ya kuweza kuondoa mikosi katika mwili wako. Udi wenyewe ni huu hapa. Huu ndio udi wa Sai Flora kama jinsi ambavyo unavyouona. Huu hapa. Huu ndio udi wa Sai Flora. Udi wa Sai Flora ni miongoni kati mwa udi ambayo ni bora sana na ni miongoni mwa kati ya udi ambao una miujiza mikubwa sana katika kutondoshea matatizo mbalimbali. Na vile vile pia nimeshauelezea kwa kina katika darasa zangu za nyuma. Kama hujapata kubahatika kuona hizi video, basi ingia katika listi ya video zangu ambayo nikielezea kwa kina juu ya udi wa Sai Flora, basi ingia katika listi ya video zangu utakutana na hiyo video yenye kichwa cha habari faida ya udi wa Sai Flora. Utajifunza mengi na utavijua vingi juu ya udi huu wa Sai Flora, huu udi. Leo mimi nitakuelezea namna ambavyo wewe utakavyoweza kutumia huu udi kwa ajili ya kuondosha giza chafu katika mwili, bi maana kwa ajili ya kuondosha mikosi au nuksi katika mwili. Kuna vitu ambavyo takribani kama vitatu na ambavyo inabidi wewe uweze kuviandaa. Kwanza kabisa, andaa udi huu wa Sai Flora. Hichi ni kitu cha kwanza ambacho inabidi wewe uweze kukiandaa. Na kitu cha pili, andaa chumvi ya mawe. Andaa chumvi ya mawe. Na kitu cha tatu, basi jitahidi kuweza kuandaa maji sawa ya mto. Kwa kama ukikosa maji ya mto, tumia maji ya mvua. Ukikosa maji ya mvua, tumia maji ya kisima. Sikushauri sana uweze kutumia maji yanayotoka bombani kwa ushauri, lakini kama vyote hivi umevikosa, basi itakulazimu tu utumie maji ya bombani. Lakini kama nafasi, fursa unayo ya wewe kuweza kupata maji ya kisima, maji ya mto, sawa, maji ya mvua, basi tumia maji haya, itakuwa ni wepesi sana katika kuondoshea nuksi au mikosi katika mwili wako. Ni namna gani ambavyo sasa unaweza kutumia njia hii? Cha kwanza kabisa, utachukua vijiti hivi, vijiti 7 vya udi huu hapa wa Sai Flora. Chukua vijiti 7 vya udi wa Sai Flora. Vile vijiti 7 utavikatakata, sawa, au utavungua upate unga wake. Utavikatakata au utavivungua ili uweze kupata unga wake. Baada ya hapo utaandaa shuka safi, sawa, utaandaa shuka safi. Na baada ya kuandaa shuka safi, basi utaandaa pia na mkaa wenye moto, bi maana utaandaa kitezo ambacho kina makaa ya moto. Baada ya hapo, utakachotakiwa kukifanya, utajifunikiza ile shuka. Utajifunika na shuka. Baada ya kujifunika na shuka, utachukua sasa huu unga, alafu kisha utaweka ndani ya mkaa wenye moto, alafu ujifushe ule moshi wake huu hapo, sawa. Bi maana utajifusha. Kuna kujifusha mvuke wa maji ya moto na kuna kujifusha moshi. Sasa inatakiwa huu udi ujifushe ule moshi wake ambapo umeweka kwenye makaa ya moto, unajifunika na shuka kisha unajifusha. Baada ya kujifusha ule moshi, sawa, baada ya kujifusha ule moshi ushakuingia vizuri katika mwili, na kama utaona labda umejifunika mpaka na kichwa unakosa ile hewa, basi unakuwa unatoa tu kichwa nje, huku mwili mwingine ukiwa ndani ya shuka mtupu kabisa, usio umevaa nguo ya namna yote. Unaweka kichwa nje, unapata ile hewa ya nje. Baada ya hapo unarudisha kichwa tena ndani, unaivuta ile hewa yake, ule moshi unakuingia katika mwili. Baada ya hapo ukishamaliza ule moshi sasa, ukishakata, basi utachukua maji sasa niliyokuambia, kati ya maji ya mvua, maji ya mto au maji ya kisima. Ukipata maji mojawapo hayo, basi unaweka ndani ya ndoo, alafu baada ya hapo, sawa, utaweka na chumvi ya mawe. Baada ya kuweka chumvi ya mawe, utaenda sasa kuoga kwa manuizi.
Yani ni baada ya kujifusha. Umeelewa kwa uzuri hapo? Baada ya kujifusha, huu moshi unaotokana na udi huu wa Sai Flora ndio utachukua maji utaweka ndani ya ndoo, na utachukua chumvi ya mawe utaweka katika hayo maji. Baada ya hapo, nenda bafuni, kanuie manuizi yako kuweza kuondoa nuksi, mikosi, sawa? Oga hiyo dawa. Utaratibu huu utaufanya ndani ya wiki nzima, aidha kutwa mara moja au kutwa mara mbili, hutegemea tu na nafasi uliokuwa nayo wewe mwenyewe. Kwa kama ukifanya asubuhi ukafanya jioni, ndani ya wiki nzima utapata matokeo yaliyokuwa mazuri mazuri sana, kwa sababu itapelekea kuondoa ile hali ya giza chafu labda ambalo limeingizwa na majini mashetani, giza chafu ambalo limeingizwa na binadamu wa kichawi amekufanyia hasadi. Basi ukifanya hiyo njia inaua ule uchawi, kwa sababu mikosi hutokana na sababu za majini kutuingia katika miili yetu. Sasa natakiwa wale majini wafukuze. Ukishawafukuza basi mwili wako unabaki wenyewe kama wenyewe. Sijui tumeelewana kwa uzuri. Kama utakuwa una comment, una maoni ya namna yoyote, una ushauri wowote juu ya uendeshaji wa channel yetu hii, basi wacha maoni yako katika sehemu ya comment hapo chini. Na vile vile tunahitajia michango yenu kwa hali na mali juu ya uwezeshaji katika channel yetu hii. Kama unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi unaweza ukafika ofisini kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Na unahitajia mawasiliano yangu yapo katika sehemu ya description hapo chini, na katika screen pia namba zangu za simu zinapita. Aliyekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.